Push up, push up, push up. Push up. Ongeza speed, ongeza speed, ongeza speed. Ongeza speed, come on, push. Push. Push, kaza miguu, kaza miguu, kaza miguu, push. Push.
Mtazamaji popote unaponitizama, mchaka mchaka kuelekea mji kasoro bahari Morogoro, tarehe 26 Oktoba 2024, nipo maeneo ya Ulongoni Gongo la Mboto, huko nimemfuata Hamza Mchanjo ambaye kwa namna moja amenitenda kumvaa Hassan Ndonga tena Bongo kwenye pambano hilo. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera ni Victor Dennis. Ambatana nasi hadi mwisho tuweze tukamsikiliza Mchanjo. Unamuona hapo na ndugu zake kibao wapo tayari kwa ajili ya kumpa sapoti kuelekea kwenye pambano hilo. Usiondoke mtazamaji. Tunaelekea Morogoro tarehe 26 Oktoba 2024 dhidi ya Hassan Ndonga, Tyson wa Bongo wenyewe wanamuita mwana Mabibo. Kibarua hiki kwanza, ukubwa wa pambano hili umelipokeaje tukianzia hapo?
Mimi nilipokea kama pambano la kawaida sababu nishakutana na vyama vingi nikiwa kama bondia Hamza Mchanjo au Mchanjo kiboko paka poda. Nafikiri mpaka poda mwenyewe anajua Hassan Ndonga. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwangu ninaseleleka. Sijakutana na mechi ngumu au mechi laini kama ile. Kwa hiyo ni mechi ngumu nishakutana nazo. Kwa hiyo ni mechi rahisi kwangu kwa Hassan Ndonga. Kwa hiyo ni shangingi, yule ni shangingi wa Mabibo. Kwa hiyo kukutana na kiboko hapa Kapoda.
Amesema Hassan Ndonga anamuita ni Tyson wa Bongo, na ukilinganisha pambano hili ni kubwa. Na mechi ya mwisho, takriban mechi ya mwisho alifanya so vizuri sana, ameshinda ila kwa pointi. Huoni kwamba utakuwa na kibarua kikubwa, akataka asafishe nyota yake zaidi?
Labda naweza kukuambia tu mwandishi na mashabiki wangu wa boxing na mashabiki wake kwamba mimi sio daraja. Daraja ni watoto wadogo, afu daraja limekatika, kila mmoja jitegemee anapotaka kupita. Kwa hiyo yeye asifikirie kwamba kukutana, anajua kukutana na mtu kazi, nipo fiti mpaka najiogopa. Kwa hiyo akutana na mtu kama mtu. So unajua kukutana na mtu ambaye yuko fiti mpaka anajiogopa. Kwa hiyo mimi naambia nazidi kusema kwamba Hassan Ndonga ni shangingi mbele ya muziki. Nipo fiti mpaka najiogopa.
Na watu wakiangalia takwimu zako kwenye mtandao ule wa BoxRec wataona Hamza umepoteza takriban mechi 11 kwa huku mwishoni, na karata nyingi watatupa kwa Hassan Ndonga. Unawaaminisha nini mashabiki zako na mashabiki wa Masumbwi?
Nafikiri mashabiki wanaelewa kazi ngumu mpe Hamza Mchanjo kiboko hapa Kapoda. Kwa hiyo kazi ngumu ishafika kwangu. Kwa hiyo mashabiki zangu wa Masumbwi wategemee kibamvua kitengelea, kipigo kitendelea. Kwa hiyo Hassan Ndonga aruke aruke nje ndani ni kipigo tu, nje ndani ni kipigo tu. Kwa hiyo asumbui.
Na ni mchezo wa namna gani vile vile ambavyo Watanzania wamekuzoea, ama utakuja upya kulingana na ukubwa wa pambano na mpinzani ambaye unakutana naye?
Labda naweza kukuambia toka wiki iliyopita tumeondoka kutoka kiwanja cha Mbeni, nilikuwa nipo kocha wangu Selemani Zugo, na unajua kabisa ni mtu wa kiwanja hapo Johannesburg. Kwa hiyo wiki iliyopita tumetoka zetu kudondoka kiwanjani, tumeingia Bongo. Kwa hiyo watu waandae mifumo, waangalie mifumo mpya South Africa. Tupo fiti mpaka najiogopa. Kwa hiyo wategemee kuangalia vitu vizuri.
Unamwambia nini Hassan Ndonga hapo anakutizama?
Hassan Ndonga ninachomwambia kwanza anakuja kunyoa kile kiswaswa chake. Hassan Ndonga ninachokwambia Hamza Mchanjo kiboko hapa Kapoda, nakuja kunyoa hicho kiswaswa chako cha wanamama, unakuja ukinyoa kichwani. Kwa hiyo nipo fiti mpaka najiogopa na nakutaka leo kesho nje ndani wewe ni kipigo tu. Wewe ni shangingi. Kwa hiyo ajiandae kwa kipigo Hassan Ndonga. Alafu mimi sio bondia wa mchongo kama alivyokuwa yeye, ni bondia wa mchongo. Kwa ushauri ningemwomba kabla hichi kipigo au baada ya hichi kipigo akaendelea na kazi yake kukata nyonga pale kwenye singeli. Unajua maneno kwenye maneno yoyote au nyama kwenye nani sambusa huwa zipo tu siku zote. Kwa hiyo anachoongea anajifurahisha yule mchezaji steady show wa Kudo, afu aweze akawa bondia. Hiyo ni steady show wa Kudo. Naweza nikarudia tena. Kwa hiyo yeye kuongea kwake maneno yake mimi hanitishi. Kwa hiyo yeye jiandae nje ndani ni kipigo tu. Hamza Mchanjo kiboko hapa Kapoda, nipo fiti mpaka najiogopa. Shangingi kama Hassan Ndonga hawezi akanisumbua. Nipo fiti kama chuma.
Sha majina yako wa Tanzania kufahamu, kwa yule ambaye akufahamu. Tumeona hapo na mfua Hamza Mchanjo. Unadhani kwa hivi sasa ni sahihi kwenda kukutana na mfupa ambao anaenda kukutana nao, wengi wanamuita Tyson wa Bongo? Tukianza na majina.
Bwana, kwa jina la Selemani Zugo, msitu mnene. Mimi simjui Tyson wa Bongo. Namjua Tyson anakaa Marekani. Yule ndio Tyson Udongo. Tunamfinyanga, Tunambeba na SGR speed 120. Njoo waje tu waone kazi. Sina kazi mbovu.
Katika kari yako ya ukocha, pambano kama hili Homa ya SGR, pambano kubwa kabisa, pambano ambalo siku zote lina lengo la kutoa shukurani ama kutoa support kile ambacho kimefanywa na mama. Kwako pambano hili unampandisha bondi yako, lina nafasi gani kwa upande wako na kwa upande wa bondi yako?
Cha kwanza kabisa ili hii mechi sisi tunaitaka sana na tunaihitaji sana. Na hii ni muhimu sana kwetu sisi. Kwa hiyo kutokana kwamba Mchanjo muda mrefu alikuwepo nje, tulikuwa Johannesburg pale. Kwa hiyo tunataka tuoneshe kile ambacho sisi tumejifundisha huko. Kwa hiyo na wasii tu kwamba wapiganaji, wapambaji wote waje kuangalia vitu vingine. Na huyu ni Mchanjo mpya, sio yule ambao unamjua wewe. Nasema huyu ni Mchanjo mpya. Watu waje kwa wingi. Sinaga kazi mbovu.
Unamaanisha nini ukisema Mchanjo mpya?
Kwa sababu mwanzo alikumbwa na changamoto za hapa na pesa za kifamilia, kwa hiyo watu wakawa kidogo wanamchukulia nafasi. Ila huyu ni Mchanjo mpya. Na kuthibitisha hilo, tukutane Morogoro tarehe 26 mwezi wa 10.
Anakutizama hapa Hassan Ndonga, jimu yake City Center Boxing Club na wadau wake Makatuni Pesa wanakutizama sasa hivi, unawaambia nini?
Kitu ninachowaambia kwamba Hassan Ndonga, nadhani muda mrefu hujaona kwenye game, kwenye kona nyekundu nitakuwepo na Hamza Mchanjo. Kwa hiyo jipange vizuri kabisa yani. Kitu ninachokijua kwamba utalukaluka mwisho wa siku kwamba ushindi ni wa kwetu. Kauli mbiu yetu ni kutega sikio. Tega sikio. Tega sikio. Tukutane tarehe 26 mwezi wa 10 pa.
Tuanze na majina yako matatu Tanzania kufahamu, wanakutizama, mnampandisha mjukuu wenu.
Naitwa Mwajuma Amari Ramadhani.
Unamwambia nini mpinzani?
Mimi mpinzani namweleza kuwa upambane. Mimi ndo huyu ndio mjukuu wangu. Tyson tunamjua sisi, tunamjua Tyson wa Marekani. Sio huyu Tyson udongo tutakaye mfinyanga na kumtupilia mbali. Na kama hao ni makaburi, basi ataona makaburi kwa mwaka huu. Kwa hiyo mjukuu wangu ninachomwambia apambane, lakini pambano hili Tyson yuko wapi? Marekani. Tunamjua sisi huyu, tunamfinyanga na kumseka.
Unaambia nini wana Morogoro? Pambano linaenda kufanyika Morogoro. Kipi ambacho unawaambia kutokea kwenu Ulongoni?
Sisi pambano kama linatokea Morogoro, tunasema tumtangulize Mungu kwanza.
Amina.
Lakini huyo Tyson tunayemjua huko huko tunaulizema tutamfinyanga na tutamdumbukiza katika jeneza, tunaenda kumtupa.
Kimefikia wapi mpaka ikifika Oktoba 26 mtaenda kuonyesha nini? Tukianza na majina.
Kwa jina naitwa Zakaria Isa Silimu, wengi wanajua kama Panya. Ni bondia kutoka Zugo Gym. Tarehe 26 tunaenda kuonesha kazi. Huyu ni kiboko hapa Kapoda mpaka watoto wadogo wenyewe leo. Nyama ndogo. Mchuzi mwingi. Weka tu wewe. Tuweke. Niko fiti mpaka huyu ndio kiboko hapa Kapoda Hamza Mchanjo. Hassan Ndonga kazi anayo. Hatoki mtu tarehe 26 mwezi wa 10 Morogoro.
Morogoro. Majina yako matatu. Hamza Mchanjo, bila shaka unatoka na jimu moja. Unakizungumziaje kiwango chake na mnazungumziaje pambano lake? Tukianza na majina.
Naitwa Latifa Hassani Kisele. Namzungumzia Hamza Mchanjo kwamba kuwa huyu ni bondia wangu na ataenda kufanya vizuri katika pambano lake la Morogoro.
Mbona ni kama umepoa pale City Center Boxing Club? Kuna Igine Kayange, bondia wa kike amechangamka na amesema yupo tayari kumsupport Hassan Ndonga. Wewe mbona kinyonge? Kuna ushindi kweli?
Hapa ushindi upo. Hapa ushindi kwa Hamza Mchanjo upo. Huyo Hassan Ndonga hajipange, kwa sababu sisi tunaenda kivingine, na hata kama kuna mwanamke yupo huko aje kwa ajili yangu.
Kweli? Akusikia.
Tupo.
Majina anaitwa Champion Rashid Mnyagatwa kutokea Team Zugo, au sio? Sina mengi ya kuongea kwa sababu sisi ni professional na boxing tunaijua. Tyson ni mtoto mdogo, au sio? Washazoea fight zao zile za mchongo, si unajua? Sema hapa amekutana na mchongoma. Kwa sisi hatuongei sana, isije kuonekana kama uoga. Kazi itaonekana Morogoro tarehe 26 mwezi wa 10. Karibuni sana wapenzi wa boxing na wadau wote wa boxing. Karibuni sana.
Tanzania kufahamu, tunaelekea Homa ya SGR tarehe 26 Oktoba. Hassan Ndonga anatokea Mabibo, anamuita Tyson wa Bongo, anakutana na Hamza Mchanjo. Mmejipangaje ukilinganisha na unavyomuona Hamza?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Hamadi Tanga, ni manager of Zugo Boxing Club and Promotion. Sisi tumejipanga vizuri.
Afu Hassan Ndonga asumbui. Ni bondia, sio bondia wa kumbeza, lakini asitegemee kama atapata nafasi kwa Mchanjo. Tumejipanga vizuri. Bondia amewekwa kempu, anakula kwa wakati, anapumzika kwa wakati, lengo tu kufanya boxing. Yule Hamza sasa aonekane kwamba anacheza boxing, sio anapigana. Hamza sasa hivi amekuja kucheza boxing. Na ndio maana sasa hivi tumemweka kempu Johannesburg, lakini pia baada ya hii interview nadhani wiki ijayo atarudi tena kule kwa ajili ya kuendelea na mazoezi. Tukutane tarehe 26 mwezi wa 10 Morogoro.
Ni ushindi wa namna gani mnauona?
Hatusemi ni ushindi wa namna gani, lakini sisi tunaenda kumuonyesha Tyson Hamza jinsi anavyocheza ngumi. Unajua ngumi sasa hivi ni biashara. Kwa hiyo sisi tumemtengeneza Hamza biashara. Kwa hiyo ataenda kucheza ngumi za biashara. Atapiga jabu dola 10, jabu dola 10, akipiga right dola 20,000. Ndio ngumi ambazo anazopigana hizo Hamza Mchanjo.
Mtazamaji popote unaponitizama, nilikuwa Ulongoni, maeneo ya Gomsi huko Gongo la Mboto, Zugo Gym. Nilimfuata Hamza Mchanjo. Na kwa namna moja ama nyingine umemsikia Hamza hapo amesema Ndonga amezoea kupata mechi za hapa na pale, mechi za mchongo, ila hapa amekutana na kisiki. Kwanza wameweka kambi huko Johannesburg, South Africa, bondeni kwa Mandela, na kwa namna moja ama nyingine wamesema kwenye pambano hilo Hamza anapiga jabu dola 10,000, right dola 20,000. Mimi naitwa Amadi Kombo, nyuma ya kamera ni Victor Dennis. Bye bye.